Anapatikana
Tampata yeye.
eh?
Si rahisi namna hiyo. Mimi Priska, wakati
Sio
Eh?
namalizia
mwongeaji, mimi pia nimejaribu.
Eh? Umejaribu eh?
Sio, yeah, sio mzuri sana kwenye ameombwa kuachwa kwanza. Mara nyingi mara kadhaa tumepata fursa ya kuweza kuongea.
Au yeye ndo kama alivyosema ukweli una tabia ya kuchelewa.
Ameomba kwanza kuacha, anasema muda sahihi ukifika yeye ataweza kulizungumza hili.
kwa Priska, kwa kumalizia, mimi binafsi kwa maoni yangu mimi nadhani ile statement ambayo alitoa, hata kama walikuwa kuna sehemu wangeweza kwenda kufika, binafsi yangu mimi wasingeweza kufika kwa sababu tayari wao wameonekana. Inawezekana klabu ilikosea labda, lakini wakati fulani taasisi, mimi huwa always naamini wa taasisi inasimama clean.
Iko sahihi.
Wao unapotaka kushindana na taasisi kwamba taasisi ni uongo na nini,
Hivi hapa kuna ugumu gani?
Ugumu hapo atoe upande wake.
Ya.
Shafi anauliza ugumu uko wapi? Si ndio? Mimi nachoona, mimi lakini Priska nachokiona ni kwamba hawa watu watakuwa walishindwana kwenye new contract.
Mimi siamini kwenye hilo.
Wewe unaamini kwenye nidhamu?
Discipline ya Saido mara kadhaa ameripotiwa kuwa kwenye nyakati mbaya dhidi ya kocha wake, hasa za kinidhamu. Mara kadhaa. Ni taarifa ambazo zilikuwa tu hazitoki dhidi ya kocha
Dhidi ya kocha wake Nabi.
ndio maana nasema Priska, ile Instagram post yake ile inaonyesha kabisa ni mtu ambaye alikuwa yuko tayari kupambana.
na timu kwa mjumla, dhidi ya kocha.
Kwa hata kama klabu ingefikiria, ilikuwa nafikiria labda kumuongezea mkataba. Kwa ile kauli ya kusema kwamba siko tayari kuchafuliwa, si maneno ya uongo, nitamaliza, nitaongea na nini na nini. Kwa hiyo klabu imeamua kumkatisha kabla hajaenda kuongea. Maana yake wameamua bwana, okay, wewe nenda kaongelee huko. Good to go. Kwa sababu narudi tena pale pale. Sioni kama Yanga inashindwa kumlipa Saido mwenye umri wa miaka 35. Na siamini kama Saido ana play kwa ajili ya pesa sasa hivi actually. Anaweza akacheza kwa sababu ya nilipe nilinde heshima yangu. Yaani usinilipe hela ndogo. Saido amewahi kucheza klabu Farhan kwa wiki analipwa dola almost kama 40,000. Sio, umeelewa? Saido anakuja Tanzania, yeye sio kama anakuja kutafuta pesa. Saido amekuja kucheza mpira kwa sababu anaamini katika kipindi kirefu ambacho amekuwa Ulaya hajatumika vya kutosha. Kwa hiyo Saido anacheza mpira kwa sababu anaupenda. I don't think kama
Yaani atafuti pesa kwenye mpira.
sidhani kama ni lengo lake kubwa, kwa sababu kama ni pesa alionayo na mnaompa sasa hivi, alionayo ni nyingi kuliko mnayompa actually, in my opinion.
Lakini yeah, it's your opinion, lakini bado mimi naamini anahitaji fedha kwenye mpira.
Ni kweli pesa haijawahi kutosha.